Ambapo mazishi ya mamake mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua yaligeuzwa kuwa jukwaa la kisiasa leo huko Nyeri, ambapo wanasiasa wanaomuunga mkono naibu rais katika azma yake ya kutoa uongozi wa nchi mwaka 2022 wamemtaka Rais Uhuru Kenyatta kuachia ngazi baada ya uchaguzi mkuu ujao. Naibu Rais William Ruto pia alikuwa miongoni mwa waombolezaji katika shughuli hiyo ya mazishi. Mwanahabari wetu Melita Oletenges vile vile alikuwa katika maziko hayo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Jamaa, marafiki, viongozi kadhaa na wananchi walifika katika ibada ya wafu ya mwenda zake Martha Kirigo ambaye ni mamake mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua. Mwenda zake Martha Kirigo alitajwa kuwa mama mwenye bidii na mchango mkubwa katika maendeleo, sio tu kati mwa nchi lakini pia katika taifa zima kwa ujumla.
My mother believed, she did not go to school herself. For what she lacked in modern education, she made it for her children. She made sure that we went to the best schools possible.
Hata hivyo, viongozi wa kisiasa waliohudhuria ibada hiyo waligeuza jukwaa la maombolezi kuwa la kisiasa na kuzungumzia utata unaozunguka urithi wa kiti cha urais, huku wakimtaka Rais Uhuru Kenyatta kuzingatia ahadi yake kwa naibu wake William Ruto aliyotoa wakati wa kampeni.
We have put our own political investment for more than 10 years on Uhuru Kenyatta. And nobody can give us a lecture and nobody can tell us muachane na Uhuru Kenyatta. Hata Uhuru Kenyatta mwenyewe hawezi kututoroka. Akipiga kona, si tunapiga kona na yeye.
Any word you make, and any word you make, it's like an oath. You have made it not to the people of this country, but to God.
Kama kunaweza funguliwa shule that deals with on how to support and respect Uhuru Kenyatta, I'm sure the deputy president will be the principal of that school. And the deputy principal of that school will be none other than Rigathi Gachagua.
Naibu wa Rais William Ruto ametupilia mbali maoni ya wanasiasa kuhusu ubadilishaji wa katiba, akisema kuwa baadhi ya wanasiasa wanawahadaa wananchi.
Jubilee haina njama, haina mpango, haina taratibu yeyote ati ya kubadilisha katiba, ati kuondoa ile mambo ya two terms limit. Uhuru Kenyatta ni mtu ambaye anaamini demokrasia.
Our president is a gentleman and he is going home. And you take it from the authority of his member of parliament. Na hiyo debate ishie hapo. So either yeye aseme ama mbunge wake aseme, don't take anything from any other drunkard or any other vagabond on the streets.
Viongozi wengi waliozungumza katika hafla ya mazishi wameonekana kumkumbusha Rais Uhuru Kenyatta kuwa ahadi ni deni, huku wakitaka makubaliano yake na naibu wake William Ruto yatimizwe ifikapo mwaka 2022. Melita Oletenges, NTV, nikiwa Hiriga, kaunti ya Nyeri.